Vitu vinne vya kufanya ili kuzuia kutapika na kuchoka sana kipindi cha ujauzito. Kulingana na swali hapo tumeulizwa hivyo. So nitakupa hii listi, lakini kabla ya kukupa listi naomba nikuambie kwamba kutapika, uchovu sana ni kawaida kwa mjamzito, hususani akiwa ni mimba yake ya kwanza na katika zile wiki za awali, hususani kwenye ile first trimester. Sasa cha kufanya ni kipi? Kwanza ni lazima tuhakikishe tumbo halijai sana. Tumbo halijai sana maanisha sio kwamba usile, ila kula kidogo kidogo. Kwa mfano, kama ni chakula, kama ni wali, unaweza kula vijiko 5, 8, ukaacha, okay? Ukala tena vijiko vingapi vingapi ukaacha, kila baada ya masaa 2. Usile kwa pamoja chakula kingi. Lakini pia pili, sio chakula unakula chakula gani? Kula chakula chepesi. Mfano ukipata biskuti zile crackers, zile biskuti za chumvi, ukipata ndizi, ukipata viazi vilivyopalazwa, ukipata yani vyakula vyepesi ndio ule. Lakini tatu ni kupumzika vya kutosha. Inafahamika uchovu dawa yake ni kupumzika, hakutokuwa na muujiza mwingine. Kingine ni kunywa maji kidogo kidogo. Kunywa maji mengi lakini kidogo kidogo. Sio uweke chupa kubwa ulikumbatie lote, hapana. Kidogo kidogo lakini unywe maji mengi. Kingine ni kuepuka harufu kali. Kama kuna harufu inakukwaza labda ya mtu, ya mazingira nini, kaa nazo mbali. Lakini kingine cha muhimu ni kuongea na daktari au mtaalamu akuandalie baadhi ya dawa au vitu ambavyo vinaweza vikapunguza makwazo hayo. Kwa sababu mara nyingine mgonjwa kama huyu unaweza ukampa vitamins zikasaidia kupunguza changamoto hizi. Lakini kingine cha muhimu sana ni endapo utaona unatapika sana kila unachokula. Hapo ndugu yangu, hata usifikirie, hata usiingie inbox kwa daktari ukamtumia message. Kimbilia hospitali haraka ukiona unaishiwa nguvu, I mean kizunguzungu kile au dalili yote inayoonyesha kama unaweza ukapoteza fahamu, tafadhali kimbia kwenye kituo cha afya mapema. Lakini kuhusiana na swala la dawa ambazo unatakiwa kunywa, zile wanazoziita folic acid au niseme fefo za kuongeza damu au kurekebisha uumbaji wa mtoto, unatakiwa ujiulize dawa zipi ni nzuri. Kuna watu ambao wanatumia folic acid nyekundu, kuna wengine wanatumia folic acid za njano. Kuna contradiction hapo. Ipi utumie, ipi usitumie? Kama unahitaji darasa hili, niambie kwenye komenti neno nahitaji, ili nikirudi hapa nifafanue utumie ipi kwa kiwango kipi na kwa nini, na kwa nini ipi usitumie kwa kipindi hicho. Ukishare makala hii na mwanamke fulani utakuwa umemsaidia sana. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, tunasema jitambue, jitibu, jiamini.